Ndugu wanafunzi, leo nimekuja kuwatembelea kwa mara nyingine katika shule ambayo nimeitembelea mara nyingi sana, ni shule ya sekondari ya Ihungo. Mara baada ya tetemeko la ardhi, mchakato wa kuanza ujenzi wa shule hii, Mheshimiwa Rais alivyoelekeza fedha zaidi ya shilingi bilioni 11.1. Sisi wengine ukija Kagera, ziara ya kwanza ni Ihungo, utaenda pale Umumwani, utaenda Nyakato. Vijana wengi wa hapa mliokuwepo, inawezekana historia hiyo mmeisikia. Wakati wa tetemeko kulikuwa na changamoto kubwa sana, wenzenu wengine tuliwatawanya maeneo mbalimbali. Ninyi sasa leo mmekuja katika sekondari ya Ihungo, na nifarijike sana baada ya maelekezo ya serikali, Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kwamba vijana sasa wa kidato cha sita warudi shuleni, ninawaona kwamba vijana wa Ihungo kwa asilimia kubwa mmetekeleza maelekezo ya serikali, mmerudi shuleni kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya kidato cha sita. Endeleeni kusimamia kanuni zilizotolewa na Wizara ya Afya namna ya kujikinga na janga la korona. Imani yangu Mungu atatubariki, atatulinda mpaka tutaenda kufanya mitihani yetu salama na kuweza kurudi nyumbani salama. Leo hii naomba nishukuru sana wenzetu wa TBA. Niwashukuru sana wenzetu wa TBA. Mara nyingi TBA hapa mliniona mbaya wakati ninakuja kukagua miundombinu hii. Na hata wakati mwingine mlikuwa mkisikia Jafo anakuja, nadhani siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya. Kumbe lengo letu ni kwamba kupata miundombinu hii iliyokuwa vizuri zaidi. Mkuu wa mkoa wa Kagera, kwa ujenzi hapa waliofanya TBA na wasifu sana, wamefanya kazi nzuri sana. Na meneja wa TBA mkoa, uko wapi? Sogea hapa bwana. Nadhani familia yako siku zile walikumisi sana. Sasa haya ndio matunda mazuri. Nilisema kwanza, juzi nilikuwa Uvinza kule wilayani Kigoma, nilikuwa sijalizika kabisa na kazi ya TBA. Lakini hapa Ihungo nimelizika sana na kazi ya TBA mlioifanya, hongereni sana. Mnafahamu na maeneo machache tunamalizia kuhusu nyumba za watumishi. Eneo hilo malizieni. Lakini binafsi hapa mimi nimefarijika kwa Ihungo kupata shule nzuri ya mfano, naweza kusema shule nzuri ya mfano katika Tanzania nzima. Ninyi mna shule nzuri. Haya ni matunda ya uongozi bora wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndio maana aliamua yale majengo ya wahenga yote yavunjwe, tunaanza tena upya. Sasa Ihungo katika shule bora nzuri zaidi, hapa mwanafunzi ashindwe mwenyewe. Shule yenye mazingira mazuri, mazingira wezeshi. Na ikiwezekana wanafunzi hapa kabla mjatoka hapa, pigeni picha nyingi sana. Alafu mwende mkawatanulie wenzenu, wasema mimi ni mwanafunzi wa Ihungo. Sasa niwaombe sana, kazeni buti, mwaka huu mtihani mfanye vizuri. Nimetoka katika sekondari ya wasichana ya Rugambwa, wameniahidi, wamesema mwaka huu watawaburuza sana Ihungo. Huo ndio ujumbe nimeupata asubuhi ya leo. Kwa hiyo ninyi watu wa Ihungo, ni jambo kubwa kwa wanafunzi kuonyesha umahiri wenu. Mazingira yenu yafanane na performance yenu katika mitihani. Kazi hii iliyofanyika ni jukumu la Mheshimiwa Rais kubadilisha shule za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi ya shilingi bilioni 89 zimeshaelekezwa katika kukarabati na kujenga shule hizi. Shule zote kongwe leo hii zimebadilika. Ni matunda mazuri ya Mheshimiwa Rais. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais amehakikisha programu ya elimu bila malipo.
Ni fedha nyingi sana, wastani wa shilingi bilioni 23.86 kila mwezi inatoka kwa ajili kugharamia elimu bila malipo. Ni jukumu la nyinyi wanafunzi sasa, someni kwa juhudi na maarifa muweze mkafaulu vizuri katika mitihani ya mwaka huu. Kumbukeni, mitihani ya mwaka huu inaenda kupima umahiri na uwezo wa mwanafunzi. Acheni kukariri, tumieni muda huu sasa kupata maarifa jinsi gani naenda kujibu mitihani yenu ile ambayo inapima umahiri wa mwanafunzi. Mimi hapa mkuu wa mkoa nimekuja tu kukagua shule na kuonana na wanafunzi walioripoti. Nimeona wanafunzi wa IUNGO wote wamepata maelekezo ya serikali. Zaidi ya wanafunzi 400 wamesharudi hapa IUNGO. Kwangu mimi nimepata faraja. Nguvu kazi hii, wapiganaji hawa sasa wako tayari, maana yake ni kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani siku ya mitihani inapofika. Mimi niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu awalinde sana, awatunze, na mwisho wa siku ni kwamba mwende mkafanye vizuri mitihani yenu. Mimi hapa leo nimepata raha kwa sababu nimekuja kuikagua shule ambayo kila siku nakuja kukagua, lakini leo nakuta wanafunzi na miundombinu yote imekamilika vizuri.